Nilikuwa wakala wa shetani bila mimi kujua, na hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu.
Msikilizaji, tumekutana tena kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu. Jina langu mimi ni Pablo John na mwandaji wa simulizi hii ni Tino Lwema. Msikilizaji, leo kwenye studio zetu za Simulizi Tamu TV tumepata mgeni. Kama ilivyo kawaida, kuanzia kwenye sehemu ya kwanza ya simulizi hii tulikuwa na huyu mgeni, lakini pia leo amerudi kwa mara nyingine kwa ajili ya kuendeleza gurudumu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu. Huyu anaitwa Dada Teddy na ndiye ambaye atakayetusimulia simulizi hii katika sehemu ya pili, sehemu ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba mpaka zinazoendelea kama zitakuwepo, au niseme mpaka ukomo wa simulizi hii itakapokuwa inatamatika katika kurasa zetu za Simulizi Tamu TV. Dada Teddy anasema anataka kutukumbusha pale ambapo tulikuwa tumeishia kwenye sehemu ya kwanza. Hii ni kwa faida ya yeyote yule ambaye ni mgeni kufika katika ukurasa wa Simulizi Tamu TV. Lakini kabla hajatukumbusha anasema, je, umeipenda simulizi yake ya maisha? Basi kama umeipenda usiache kusubscribe kupitia ukurasa wa Simulizi Tamu TV, lakini pia kubonyeza ile alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kufungua uwanja wa kupata taarifa zozote zile ambazo zitakuwa zinachapishwa kupitia ukurasa huu wa Simulizi Tamu TV. Sio mimi, ni Dada Teddy huyo ndiye anayekukumbusha. Okay. Sasa tunaweza tukaendelea na Dada Teddy anasema sasa yuko tayari kutukumbusha pale ambapo tulikuwa tumeishia kwenye sehemu ya kwanza ya simulizi yetu. Dada Teddy anasema sehemu ya kwanza ya simulizi yetu tulishia pale ambapo yeye alikuwa amelala, na akiwa amelala akawa amepata njozi kama yuko kwenye ufuko wa bahari huku akiwa amevalia kaniki nyeupe. So akiwa pale sehemu ya ufuko wa bahari, mara ghafla akawa amemwona Linda. Linda ambaye yeye alikuwa amevalia kaniki nyeusi, lakini mkononi alikuwa ameshika visu viwili na visu vile vilikuwa vinatiririka damu. Anasema kile kitendo cha kumwona Linda akawa amepata hofu sana, lakini asijue sasa nini cha kufanya kwa wakati huo. Akili yake ikamjia kwa haraka haraka kwamba anyanyuke pale alipokuwa ameketi kisha akimbie kumkwepa Linda, kwa sababu alikuwa anajua kabisa hana uwezo wa kuweza kukabiliana na Linda. Kwa nini alikuwa hana uwezo wa kukabiliana na Linda? Kwa sababu Linda tayari alikuwa anaonekana ni kiumbe kingine tofauti na vile Linda alikuwa anamfahamu, lakini taswira yake ilibaki kuwa vile vile. Ila na pia kile kitendo cha Linda kushika vile visu viwili ambavyo vilikuwa vinachuruzika damu ilikuwa vimemtisha sana Teddy. Teddy anasema akaanza sasa zile harakati za kunyanyuka pale chini alipokuwa amekaa. Wakati huo akiwa anahangaika yeye kujinyanyua pale chini alipokuwa amekaa, Linda naye alikuwa anazipiga hatua kuelekea pale alipokuwa amekaa yeye. Unaielewa hiyo sasa? Okay. Anasema sasa wakati anahangaika kunyanyuka akawa anashindwa kunyanyuka. Yaani kama vile kuna mtu anamvuta tena kurudi pale chini. Kwa hiyo akasema anajitahidi sana kunyanyuka lakini ikawa inashindikana. Na wakati huo anapambana, ndio Linda naye anasogea kufika pale karibu ambapo yeye alikuwa ameketi, huku akiwa ameshika vile visu na vinaendelea kuchuruzika zile damu. Anasema ile anageuka tu kutizama, anakutana dada Linda huyu yuko karibu yake. Anasema alikosa cha kufanya. Kwa hiyo alibaki akimtizama Linda. Linda alionekana ni mtu ambaye mwenye ghadhabu sana. Alikuwa akilia na mchozi ulikuwa unatoka ulikuwa ni mchozi wa damu. Sasa wewe fikiria, mkononi ameshika visu ambavyo vinachuruzika damu, lakini pia analia, machozi yanayotoka ni machozi ya damu. Akasema alijikuta kama anaishiwa nguvu mwilini. Nini kilichotokea? Kilichotokea ni kwamba Linda alinyanyua vile visu. Teddy anasema ile sasa Linda anapoanza harakati za kutaka kumchoma ni kama akawa amepata nguvu sasa ya kunyanyuka pale chini. Sasa wakati anakimbia ili amkwepe Linda, Linda akawa amefanikiwa kumchoma kisu kwenye mguu wake. Teddy anasema yale maumivu yalimfanya kurupuke kutoka kwenye hiyo ndoto. Anasema sasa alipotizama saa tayari ilikuwa ni majira kama ya saa 9 za usiku. Akasema sikupata tena usingizi. Sikupata usingizi kwa sababu nilikuwa naogopa nikilala naweza nikarejewa tena na ile ndoto. Na ikinirejea maana ni kwamba sasa huyo Linda anaweza akaniua, akaniulia huko ndotoni. Lakini alivyojipapasa mguuni akaona kwamba hana jeraha lolote. Mwisho wa siku akajipa moyo tu kwamba ilikuwa ni ndoto na hakuna kitu chochote kibaya ambacho kinaweza kutokea kwa upande wake. Sasa anasema tunaweza kuendelea na sehemu ya pili ya simulizi yetu kwa sababu tayari ameshatukumbusha kwenye sehemu ya kwanza pale ambapo tulikuwa tumeishia. Anasema hakuweza kulala mpaka pale ilipofika alfajiri. Niliamka na kuelekea kilingeni kama ambavyo nilikuwa nimeagizwa na mganga kwa ajili ya zoezi la kupika kichawi. Anasema nilipofika kilingeni nilimkuta mganga Mungu wa Kabil, akanielekeza kuingia katika chumba kimoja ambacho ni chumba maalum.
Huko ndani kulikuwa kuna chungu kikubwa, na ndani ya chungu hicho yaliwekwa maji ya baharini, majani ya mti unaoitwa mosha fedha ama mfedha fedha, majani ya mkaratusi, majani ya mti unaoitwa mkuyu, sarafu zilizoisha kutumika muda wake, pamoja na dawa zingine ambazo yeye hakuzifahamu lakini zilikuwa zimewekwa ndani ya kile chungu. Dada Teddy anasema baada ya hapo mganga Kabili akamwambia msaidizi wake kuwa nikatwe nywele zangu, yani wanikate nywele zangu pamoja na kucha. Kisha vitu hivyo vikachukuliwa na kufungwa kwenye kitambaa chekundu. Ndani ya kitambaa hicho zikaongezwa dawa nyingine, alafu vikaenda kudumbukizwa ndani ya kile chungu ambacho kilikuwa na hivyo vitu ambavyo nimetoka kukutajia hapo mwanzo. Kile chungu sasa vikaanza kupikwa, yani vile vitu vilivyomo ndani ya kile chungu pamoja na yale maji ya baharini vikaanza kupikwa. Anasema baada ya kupikwa sasa kwa muda mrefu, kama dakika 15 hivi, yale maji yaliyokuwa yanatumika sasa kuvipikia vile vitu nikawa nimepewa mimi kwa ajili ya kwenda kuoga. Na akaniambia nikishamaliza kuoga nikapumzike kwa sababu ya zoezi lingine linalofuata hapo mbele, atanipa maelekezo. Zoezi lilikuwa linafuata mbele ni kwenda kufanya tambiko la jua. Daktari anasema baada ya kumaliza kuoga kweli akaenda kujipumzisha. Ndio anasema ilipofika saa 6 kamili mchana, nikapewa dawa fulani ya kujipaka. Alafu nikapelekwa kwenye eneo moja ambalo jua lilikuwa ni kali na lilikuwa linaonekana kwa uzuri zaidi. Eneo hilo lilikuwa ni eneo la wazi, na sehemu ile ambayo jua lilikuwa linapiga sana palikuwa pana mchanga mwingi tofauti na maeneo mengine, lijapokuwa eneo lote lile lilikuwa ni eneo la wazi. Sasa mganga Kabili akaniambia kwamba napaswa kuingia katikati kwenye ule mchanga. Fikiria kwamba ule mchanga umepokea jua, ukikaa tu kwa mbali ulikuwa unaona kama kuna mionzi ya jua inatoka kwenye ule mchanga, jinsi ulivyokuwa wa moto. Sasa nini ambacho kilitokea? Dada Teddy anaendelea kutuambia. Anasema sasa mganga Kabili baada ya kumwambia hivyo, Teddy akakubaliana naye kwa sababu maji ukishavulia nguo sharti uyaoge. Na tayari yeye alishaanza zile hatua za kutaka kummiliki Bwana Christopher kuwa wa kwake. Alishatoka mbali, kwa hiyo ingesingekuwa rahisi kwake yeye kuweza kupingana na masharti aliyokuwa anapewa na Mungu wa Kabili. Anasema akaanza kuzipiga hatua kuelekea kwenye eneo lile ambalo mchanga ulikuwepo. Sasa cha ajabu, wakati anazipiga hatua mara ghafla akamsikia Mungu wa Kabili akimwambia hapana, hapo huwa hatuendagi na viatu. Jamani, sasa niende hivi peku? Mchanga ukiuangalia ni mchanga wa moto. Mchanga unatoa mionzi kama jua lenyewe. Nikawaza sana. Lakini nikasema kwa sababu sasa nayataka haya yote, inabidi nikubaliane na hicho kitu. Kwa hiyo nikavua viatu vyangu. Ndugu yangu, ile tu naingia kwenye lile eneo lenye mchanga. Aise, yale maumivu niliyapata yalikuwa ni maumivu makali. Lakini Mungu wa Kabili ananiambia sasa inabidi uvumilie. Inabidi uvumilie kama unataka kweli kufanikisha mambo yako, inabidi vumiliana na hayo maumivu unayoyapata hapo. Nilikuwa sina jinsi. Muda huo wakati anazungumza akawa anazipiga hatua kusogea kwenye eneo lile ambalo mimi tayari nilikuwa nimesimama. Akaniletea kibuyu, akaniambia nikishike kwa mikono yangu miwili. Kisha akaanza kuongea maneno yake ya kiganga. Mimi nikawa hata sielewi. Kama unavyofahamu unaweza ukaenda kwa mganga anakuongelesha mambo mengi ya ajabu ajabu, lakini katika mambo 200 au mambo 300 unaleta mambo 5 tu au 10. Basi ndivyo ilivyokuwa hata kwangu mimi. Kwa akaongea lugha zake za kiganga pale, mwisho wa siku akaniambia sasa, utafuatisha haya maneno ambayo mimi nitayatamka na wewe utatamka katika idadi ya namna vile ambavyo mimi nitakuwa nimekuambia. Sasa ni maneno gani ambayo Mungu wa Kabili alikuwa anayatamka, nataka na wewe uyasikie ili uone wakati naenda kufanya kile kiapo cha jua au tambiko la jua lilikuwaje. Maneno yenyewe yalikuwa kama hivi. Anasema, ewe jua, mimi na wewe tu kitu kimoja sasa. Wewe ni mimi na mimi ni wewe. Hakuna mtu yeyote yule anayeweza kututenganisha. Ewe jua, tangu uanze kuwepo haujawahi kuishia njiani. Hivyo hivyo, mimi pia sitoishia njiani. Nitafanya mambo yangu yote, nitaishi miaka yangu yote kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyoandika, na wala hakuna mtu yeyote yule atakayeweza kunizuia kwa chochote kile kitakachotokea. Kama wewe jua umewahi kuishia njiani, basi mimi pia nitaishia njiani. Kama hakuna mtu aliyeweza kukuzuia wewe jua, basi mimi pia hakuna atakayeweza kunizuia. Lakini kwa kuwa wewe jua hujawahi kuishia njiani, mimi pia sintoishia njiani. Na kwa kuwa wewe jua hakuna mtu yeyote aliyewahi kukuzuia, basi hakuna mtu yeyote pia anaweza kunizuia mimi. Mungu Kabili akaniambia nitamke hayo maneno mara 40, na kila nilipokuwa namaliza kutamka nilikuwa nanyosha dawa fulani hivi ambayo ilikuwa kwenye kibuyu alichokuwa nacho, na nilifanya hivyo mara 40, na baada ya hapo zoezi likawa limekamilika. Teddy anasema baada ya zoezi hilo kukamilika, tulirejea kiringeni ili nianze zoezi la kumtengeneza Bwana Christopher, mume wa mtu, Mtu mwenye mapesa yake ili nimfanye kuwa wa kwangu. Sasa nini ambacho kilihitajika katika zoezi la kumtengeneza Christopher ndicho ambacho tunaenda kusonga na wewe pamoja katika simulizi hii ambayo dada Teddy yupo hapa mjengoni kwa ajili ya kuweza kutupasha kile ambacho kilikuwa kimemtokea kipindi cha nyuma kwenye maisha yake. Sasa tuendelee na sehemu hiyo nyingine ambayo ni baada ya kutoka sasa kwenye lile eneo ambalo jua lilikuwa ni kali, wakafika Kilingeni sasa. Dada Teddy anasema baada ya kurudi Kilingeni, Mungu wa Kabila akaniambia nimpe majina yangu kamili pamoja na majina ya huyo mwanaume. Ehe, mwanaume yupi sasa? Mwanaume ninayemtaka mimi ambaye ni Bwana Christopher. Nikafanya kama alivyoniambia. Akayachukua yale majina, akaandika vitu vyake ambavyo sikuvijua vizuri. Baada ya hapo akachukua kioo chake kisha akawa anatazama kwenye kioo. Baada ya muda nikaona anachukua dawa kutoka kwenye kibuyu akaweka kwenye chungu ambacho ndani ya hicho chungu kulikuwa kuna maji. Sasa ndani ya dakika kama 10 hivi 15 akawa amefunua kile chungu na akaangalia ndani. Baada ya kuangalia ndani akageuka kuniangalia mimi kisha akaanza kucheka. Baadaye akaniambia kwamba niweke kiganja changu kwenye kile chungu, kisha na mimi nikafanya kama ambavyo alikuwa ameniagiza. Basi akachukua dawa kutoka kwenye vibuyu vitatu ambavyo alikuwa amezifunga na vitambaa vitatu tofauti, huku kila kitambaa kikiwa kina dawa yake. Kisha akanipa dawa hizo na kunipa maelekezo ya namna ya kuzitumia hizo dawa. Dawa ya kwanza akaniambia nitakunywa na maji ya kawaida. Dawa ya pili akaniambia nitaifunga kwenye mto ambao mimi huwa naulalia, na dawa ya tatu akaniambia nitaiweka chini ya kitanda. Umenielewa ndugu yangu? Dada Teddy anaendelea kutusimulia simulizi ambayo inamhusu yeye kwamba alikuwa ni wakala wa shetani bila kujua. Na hapa ndipo mwanzo wa mambo yake kuanza kupamba moto, kuingia katika ulimwengu wa giza bila mategemeo yake. Anasema mganga Kabila akamwambia, ndani ya siku mbili kuna kitu utakiona ukiwa umelala usiku, kitakujia katika mfumo wa ndoto. Kitu hicho kina uhusiano na mwanaume unayemtaka. Ukikiona tu kitu hicho, basi haraka nipigie simu nikuelekeze kitu cha kufanya. Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Nikazichukua hizo dawa na kufanya kama ambavyo alikuwa amenielekeza. Baada ya uaguzi huo, nilisafiri kutoka Bagamoyo na kurudi kwangu Tabata, huku nikiwa nina shauku ya kuona kitu hicho ambacho alikuwa ameniambia Mungu wa Kabila. Tena anatuambia usiku wa kwanza ulifika, akuona kitu chochote, yani ora. Akaanza kujiuliza, hii ni kweli kweli jamani? Nilichoambiwa kwamba kitatokea ni kweli? Basi akasema akapiga moyo konde, mambo yakawa yanaendelea. Ila usiku wa siku ya pili akiwa amelala sasa, alijiwa na ndoto ya ajabu. Katika ndoto hiyo akamuona Bwana Christopher, yule mwanaume anayemtaka ambaye ameenda kwa mganga Bagamoyo kwa ajili ya kumpambania awe wa kwake. Alimuona Christopher anafanya nini? Alimuona Christopher anatembea kuja mahali ambapo kibanda chake cha genge kilipo. Alipofika kwenye kile kibanda cha genge, alisimama na kuuliza kama anahiriki. Kabla hajamjibu, ndoto ikakata ghafla. Anasema nilipostuka kutoka kwenye ndoto, nikatazama saa ya ukutani, nikaona ilikuwa ni majira ya saa 6 na dakika zake usiku. Hapo nikachukua simu yangu ya mkononi na kisha nikampigia Mungu wa Kabili kumweleza nilichokiota ndotoni. Basi alichokijibu ni kwamba vizuri sana. Kisha akaniuliza, je, hilo eneo ambalo umemwona wewe Bwana Christopher anatembea unalifahamu? Nikamjibu ndio nalifahamu. Basi akaniambia kesho ukiamka saa 12 alfajiri nenda kamwagia ile dawa niliyokupatia uiweke chini ya kitanda. Baada ya hapo akanisisitiza, ukishafanya naye mapenzi uje unione haraka iwezekanavyo, tufanye dawa za kuweza kumfunga huyo Bwana Christopher awe wa kwako mazima. Mambo ya waganga na waganguzi hao ndugu yangu. Basi anasema nikafanya kama ambavyo nilikuwa nimeelekezwa. Alfajiri ya saa 12 ilipofika nikadamka katika eneo hilo, kisha nikamwaga ile dawa, alafu baada ya hapo nikarudi zangu ndani, kwa sababu huwa nina desturi ya kufungua genge kuanzia mida ya saa 2 na kuendelea. Basi anasema mida ya saa 2 ilipofika akatoka zake nyumbani kuzipiga hatua mpaka pale gengeni kwake, akafungua genge lake, kisha akaanza kuendelea na shughuli zake za kila siku pale gengeni. Anasema ilichukua kama masaa mawili hivi, ilikuwa kama majira ya saa 4, mara ghafla akawa anamuona Christopher anakuja pale gengeni kwake. Alikuja pale akanunua vitu mbalimbali ikiwemo karoti, nazi, pilipili na vitu vingine vingi. Lakini hakuweza kuzungumza naye katika namna ile ambayo yeye alitegemea akimwona tu Christopher aanze kumwambia, oh bwana, mimi hapa mwenzako nilikufa nikaoza, nikakupenda nikakupenda tena. Lakini hivyo vitu hakuviona. Mwamba baada ya kununua bidhaa zake akageuka, akazichapa hatua kurejea nyumbani kwake. Anasema ilimshangaza kidogo. Ikafika sasa hatua akaanza kutokuamini zile dawa za Mungu wa Kabili. Lakini akiwa anafikiria mambo hayo yote, haikuchukua muda mrefu tena Christopher kama amerudi gengeni. Akastuka. Akaja tena akanunua vitu vingine tena vile vile.
Alinunua tena pilipili, akaja akanunua karoti, akaja akanunua sijui nyanya na vikorokoro vingine vingi. Ilimshangaza. Na bwana Christopher akaondoka kama alivyoondoka mara ya kwanza. Hakumuongelesha juu ya mambo mengine yote ambayo yeye alitegemea kuyasikia kutoka kwake. Lakini akiwa ametulia sasa, anatafakari yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, mara ghafla akasikia ujumbe mfupi umeingia kwenye simu yake. Ile kitendo cha kufungua akakutana jina la bwana Christopher, amemtumia message. Christopher sasa akaanza kumsifia. Dada Teddy anasema Christopher akaanza kumsifia. Akaanza kunitumia message za kunisifu akiniambia kwamba mimi ni mwanamke mchapakazi, najituma sana, nina hasira na maisha, ninafaa kuwa mama kwa sababu hata mume wangu akifa atakuwa na uhakika kwamba watoto wako kwenye mikono salama, mikono ya mama imara. Ni mimi huyo. Hasa mwisho wa siku bwana Christopher alitoka kunisifia akaanza kunitongoza bana. Mimi nakupenda sana, ni siku nyingi nakupenda, napenda namna ambavyo unasimamia mambo yako, mambo mengi yani kama unavyofahamu wanaume ukiwa wanajimaliza kwa mtoto wa kike. Anasema kwamba hakuona sababu ya kulaza damu kwa sababu hicho ndicho kilichompeleka Bagamoyo kwa Mungu wa Kabili. Lengo ni kumpata Christopher. Kwa hiyo kama Christopher ameingia kwenye 18 zake, hakuwa na muda wa kumpotezea. Anasema kesho ya siku hiyo, mimi na Christopher tukazagamuana, tukakutana kimwili bwana. Kwenye hoteli moja ambayo ilikuwa maeneo ya Mbezi Beach, Christopher pamoja na dada Teddy wakawa wamekutana kwenye kona 4 kwa 4, wakamalizana kiutu uzima. Sasa anasema baada ya kumaliza mchezo wa kikubwa, tukawa tumejipumzisha sasa. Hapo sasa ndo bwana Christopher akaanza kutoa yale maadi yake manjonjo. Christopher akaanza kuniambia, mpenzi wangu, kiukweli nimefurahia penzi lako. Sasa mimi nina wazo mama. Nikamwambia, baba, kuna wazo gani tena? Akaniambia, bwana, mimi nilikuwa naomba uachane na hiyo kazi unayoifanya, lakini pia naomba pale unapokaa nikuhamishe, tutafute nyumba nyingine ambayo itakuwa inafanana na hadhi yako. Teddy anasema mbona nikajikuta na guna. Nikashtuka, hadhi yangu? Mimi na hadhi gani? Mbona mimi ni wa kawaida sana baba. Lakini pia sipingani na wazo lako, ila ukishakuwa umepanga, lakini pia kunifungulia hiyo biashara, mimi nitafuata kile ambacho unaniambia. Anasema ile kauli ilimfanya bwana Christopher acheke. Akamuuliza, kwa hiyo baby uniamini mimi, si ndio? Teddy anasema nikamjibu, hapana baby, sijamaanisha hivyo, ila nyie wanaume sio watu wa kuamini haraka haraka. Chana na watoto wa kiume sio watu wa mchezo mchezo. Anamwambia sasa kwamba nyie wanaume sio watu wa kuaminiwa haraka haraka. Sijui wewe mwenzangu unaaminiwa haraka haraka au ndo mwenzangu na mimi tu. Bwana Christopher alicheka akamwambia, sawa baby, nitafanya hivyo na naamini kabisa mambo yote haya yatakamilika mapema. Teddy anasema baada ya mambo yote kwenda vile ambavyo ilikuwa imepangwa, siku iliyofuata akarudi kwa Mungu wa Kabili. Kwenda kumpa umbea sasa bwana yeye. Anasema alipofika kwa Mungu wa Kabili akamsimulia kila kitu, namna alivyomshuhurisha kaka mkubwa bwana Christopher kwenye kona ya 4 kwa 4, namna ambavyo alikuwa amemwahidi yale maahadi ambayo sasa yeye ndio alikuwa anayataka. Anakwambia hakuna mtu yeyote ambaye anaishi mjini anataka kuishi maisha magumu. Anasema toka nimezaliwa hata kwenda kushika ile geti la Height ilikuwa ni ngumu. Kushika geti la Selena ilikuwa ni ngumu. Sasa kwa nini akubaliane na hayo maisha? Kwa nini azaliwe maskini afe maskini? Akasema hicho kitu kilikuwa ni kigumu kwa kikuwezekana. Kwa hiyo akaenda akampanga sasa Mungu wa Kabili. Mungu wa Kabili akamwambia kwamba sasa baada ya mambo yote kwenda vile ambavyo tulikuwa tumekubaliana, sasa nitakupa dawa zingine za kumpumbaza zaidi bwana Christopher. Si umenielewa vizuri? Yaani asisikii la mwazini wala la mchota maji msikitini. Yaani ni mwendo wa kumpenda bila kujielewa. Jamani, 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 jamani. Tena anasema sawa, hakuweza kupingana na kile ambacho alikuwa ameambiwa na Mungu wa Kabili. Tunaelewa vizuri. Anasema ilifika sasa hatua yani ana furaha. Ana furaha kuona mipango yake yote imekwenda kama vile alivyokuwa amepanga. Anasema muda wa kupewa dawa za kumpumbaza bwana Christopher akawa umewadia. Ila masharti sasa ambayo alikuwa amepewa au vile vitu ambavyo vilitakiwa sasa kuenda kufanikisha itengenezeke ile dawa kuweza kumpumbaza yule bwana vilikuwa ni vigumu. Anasema vitu vyenyewe ilikuwa ni kwamba nipeleke nywele za mwanaume mwenda wazimu. Ninapomaanisha mwanaume mwenda wazimu, ndugu yangu, namaanisha mwanaume kichaa. Akanyambia tena nipeleke nywele za mwanaume asiyesikia, yani kiziwi. Kwa hiyo nifike nianze kupuliza kwenye sikio la mmoja mmoja nijue huyu anasikia, huyu hasikii. Anasema tena nipeleke nywele za mwanaume kipofu au fimbo yake ile ambayo huwa anaitumia huyo mwanaume kipofu. Lakini pia nipeleke kamba iliyotumika kumfungia kondoo.
Mungu wangu. Na pamoja na uchafu wa jalalani. Sasa unaweza ukafikiria Dar es Salaam mnamtoa wapi kondoo ndugu yangu? Teddy anasema lakini nilipambana na vitu hivyo vilitafunwa na vikapatikana. Vikachanganywa na dawa nyingine za kichawi kisha vikatumika kutengeneza uchawi mwingine ambao sasa ulikuwa ni wa kuenda kumpumbaza Bwana Christopher. Anasema niliambiwa nitamwekea kwenye maji ya kuoga hiyo dawa sasa baada ya kutengenezwa, lakini pia nyingine nitamwekea kwenye chakula. Alafu nikapewa kibuyu. Sasa hicho kibuyu kilikuwa na kipande cha nyama. Mganga akaniambia hiyo ndio nyama ya ndege wa usiku mwana wa jini. Yaani kile kipande cha nyama ni kipande cha ndege ambacho ni ndege wa usiku mwana wa jini. Sasa baadaye nikaja nikajua kwamba kile kipande cha nyama kilikuwa ni kipande cha ndege bundi wa kichawi. Sio kama bundi hao tuna wa kawaida ambao unaonaga, hilo ilikuwa ni bundi wa kichawi. Mganga akaniambia kwamba utapika nyama, katika nyama utakayopika utaweka hizo dawa zingine za mwanzo ambazo zilitengenezwa, lakini pia utakata kipande kidogo cha nyama hii ambayo nimetoka kukupa kwenye hichi kibuyu, utaichanganya humo ndani kwenye hiyo nyama ambayo imeandaa kwa ajili ya kumpa huyo mume wako. Na kisha kula hapo, basi huyo bwana Christopher anakuwa ni mpumbavu kwako. Teddy anasema nilifanya kama vile ambavyo mganga Mungu wa Kabila alikuwa amenielekeza. Baada ya kula, bwana Christopher akawa kama mwenda wazimu kwangu. Hakusikia wala kuambiwa kitu chochote kile. Akawa anafanya kile ninachotaka mimi akifanye. Jamani. Na hivi vitu vipo kwenye jamii zetu za kila siku. Unaweza kukutana na mwanaume au mwanadada, yani anapenda haelewi. Yani unafika kuna sehemu kwamba anafanya vitu ambavyo haviendani na hali ya jinsia yake. Unaweza kukuta mtoto wa kike yeye yuko zake tu analima mashamba huko nini, mume yuko ndani tu. Jamani, huko kuna wakati mwingine inawezekana kupumbazwa. Au mtoto wa kiume yeye yuko kufua chupi tu za mke wake kila muda, yani kuosha vyombo, kupika, kuogesha watoto. Wakati huo wife yeye amelala tu, yuko pale anabadilisha tu vipindi kwenye runinga. Hii ndio kitu ambacho sasa anatusimulia. Sasa Teddy anatuambia baada ya ule uchawi kukolea kwa Christopher, sisi bwana mkubwa akaanza kutoa vitu vyake. Mara akampatia gari, mara akampa viwanja, mara akampa nyumba, mara akampa biashara. Na muda mwingine sasa akaona kabisa kwamba hivi vitu yeye hawezi kuvifanyia kazi wala kuvisimamia, akampa na miradi ambayo ilikuwa inamuingizia pesa. Teddy anasema nilijikuta nafurahia maisha ya unyang'anyi. Kwa hiyo alikuwa ni mnyang'anyi kwa sababu hakutumia njia iliyokuwa sahihi kuweza kuvipata hivyo vitu. Anasema sasa siku moja akiwa zake na bwana Christopher mobebe wake wako njiani, wako kwenye gari yao kali, wanarudi nyumbani. Mara ghafla akawa amemuona Pamela akiwa anazichapa kwa mguu. Sasa sijui Pamela alikuwa anaenda wapi, gengeni, sijui dukani. Sijui hata yeye anasema alikuwa hajui Pamela alikokuwa anaelekea. Lakini alimwambia bwana Christopher sasa asimamishe gari mbele ya Pamela. Na bwana Christopher akafanya vile ambavyo alikuwa ameelekezwa na nani? Na dada Teddy. Sasa bwana Christopher kusimamisha gari mbele ya Pamela, akaanza kuyaoga matusi. We mpumbavu wewe, wewe unadharau watu, huwezi kunisimamishia gari, wewe kamekwenda kamerudi. Sasa dada Teddy akasema, akawa amefungua kioo muda mrefu wakati Pamela ajitukanisha. Sasa Pamela alikugeuka kwenye kile kioo kilichokuwa kinafunguliwa, saa ngapi asigongane macho na Teddy? Si akabaki anashangaa. Teddy, sasa imekuwaje? Mbona Teddy tena yuko kwenye chuma kali, ndinga kali, akiwa pamoja na bwana Christopher. Kwa hiyo ina maana Teddy alienda kwa Mungu wa Kabili bila kunishirikisha. Kwa hiyo akawa ni maswali mengi ambayo yanazunguka kwenye kichwa chake. Teddy anasema hakuwa na muda wa kupoteza kwanza kuzungumza na Pamela. Alichokifanya yeye ni kufungua kile kipochi chake kidogo, kisha akatoa kibunda. Akatoa kama 250,000 hivi, afu akampatia Pamela. Sasa kibaya zaidi ambacho kinafurahisha, akamwambia nimekupa hii hela itakusaidia kununua mavazi mengine ambayo ni mavazi nadhifu, ili siku nyingine tukikutana njiani kama hivi naweza kukubeba kwenye gari yangu. Ushaijua hiyo dharau? Alafu huyo ni rafiki yako. Kwa hiyo ameshindwa kumbeba kwenye gari yake kwa sababu Pamela ni mchafu. Inawezekana sasa ile hali ya kutembea umbali mrefu kwa mguu akawa amepata vumbi vumbi mwilini. Kwa hiyo akampa ile 250,000, sio kwamba anampa rafiki yake imsaidie kwenye mambo hapa na pale. Akabadilishe muonekano, akawe na nguo mpya, awe msafi, ili siku nyingine wakikutana basi asiache kumpa lifti kwenye gari yake. Teddy anasema baada ya kuongea maneno hayo, mimi nikakipandisha kioo cha gari, kioo tinted, kioo cheusi. Kikisha panda tu hakuna mtu mwingine anaweza kukuona. Lakini mimi namuona Pamela amebaki anaduaa, anashangaa, aamini kile ambacho anakiona.
Na sio kila anachokiona, kila alichokisikia kwangu mimi kwamba akabadilishe zile nguo. Wakati kipindi cha nyuma sijampumbaza bwana Christopher, nilikuwa lazima tamadera ya kwenda kwenye vishughuli vya hapa na pale. Maisha yanabadilika bwana. Anasema sijui kwamba Pamela alikuwa amefikiria vipi, lakini nilimpa zile pesa kama sehemu ya kumsaidia katika mambo yake mengine. Msikilizaji, dada Teddy anasema kabla hajasonga mbele na simulizi yetu, kuna umbea anataka tupatie. Na sio atupatie, akupatie wewe. Anatuambia kuwa wakati penzi lake na bwana Christopher likiwa limeshamiri, akapata taarifa kutoka kwa Christopher kuwa Linda mke wake ni mjamzito. Anasema taarifa hizo zilimshtua sana, kwani alijua ujio wa huyo mtoto ungeharibu uhusiano wake yeye na Christopher. Hivyo haraka haraka akampigia simu Mungu wa Kabili kumpa taarifa hizo. Jamani, anasema baada ya kumpigia Mungu wa Kabili akamwambia kuwa hilo ni tatizo, tena ni tatizo kubwa, hivyo arudi haraka Bagamoyo kwa ajili ya kutafuta njia ya kuweza kulitatua hilo tatizo. Anasema baada ya kupewa maelekezo yale na Mungu wa Kabili, tayari akaifunga safari kurudi Bagamoyo. Kwa hiyo alikuwa na maeneo mawili tu ya kuzunguka: Bagamoyo, Tabata, Tabata, Bagamoyo, Bagamoyo, Tabata. Jamani, aise. Anasema alipofika Bagamoyo kwa Mungu wa Kabili, akawa amempa dawa za kuliondoa hilo tatizo. Akarejea tena nyumbani kwake Tabata, na kisha mapenzi yake na Christopher yakawa yanaendelea. Anasema Christopher alikuwa amempangishia nyumba si mbali sana na pale ambapo yeye na mke wake alikuwa anaishi. Yaani yeye Christopher alikuwa anaishi Tabata Mawenzi, na akawa amempangishia Teddy nyumba maeneo ya Tabata Kimanga. Anasema bwana Christopher akanogewa na penzi. Sasa akaona isiwe tabu kulibaiba hivi, akaamua kuhamia mazima kwa Teddy. Anasema bwana Christopher akanogewa na penzi. Sasa akaona isiwe tabu kuibaiba hivi, akaamua kuhamia mazima nyumbani kwa Teddy. Taarifa hizo zikamfikia Linda ambaye ndo mke wake. Teddy anatuambia kwamba mara nyingine Christopher akawa anamwambia kwamba nataka nimfukuze Linda, ambaye ni mke wake. Nakumbuka kwamba Linda ni mjamzito, ili nikaishi na wewe kwenye nyumba yangu, ili nikuoneshe ni kiasi gani nakupenda sana Teddy, na nikwambie kwamba wewe ndio kila kitu kwangu. Mungu wangu. Sisi wanaume, Mungu atusaidie. Halo. Lakini Teddy anasema kuna kitu kimoja alifundishwa na Mungu wa Kabili kwamba unapokuwa mchawi unatakiwa uwe mnafiki. Usiache kabisa watu wajue kwamba una jambo fulani na kwa sababu ya uchawi. Hivyo nikawa najifanya kama namuonea huruma Linda, yani asifukuzwe, lakini moyoni nilikuwa nataka afukuzwe ili mimi nikakae pale. Anasema mambo yote yalikuwa yanaendelea, lakini kuna kitu kimoja kilikuwa kinamnyima sana amani moyoni mwake. Kitu chenyewe ni kwamba kwa nini mke wa Christopher alikuwa ni mjamzito? Tena ujauzito wake ulikuwa ni mkubwa, umefikia miezi 5. Hivyo sasa akaanza kufikiria mipango ya kutaka kwenda kuharibu ule ujauzito wa mke wa Christopher, ili kusudi pasiwepo na kitu chochote ambacho kitakuja kuwa kama kiunganishi au kuwaunganisha kati ya Christopher na mke wake. Kwani alitamani kwamba Christopher atakapokuwa ameachana na Linda basi waachane mazima. Yaani Christopher asirudi tena kwa Linda na Linda asirudi tena kwa Christopher, amfanye Christopher kuwa mali yake. Sasa Teddy anasema ikabidi nirejee tena kule ambako nilikuwa nimepewa maelekezo ya namna ya kutumia ile dawa. Nilikuwa nimepewa mti mmoja hivi mrefu na mganga Mungu wa Kabili. Akaniambia ule mti ni uchukue nikaweke mlangoni ambako Linda huwa anatumia kupita, na akishapita kwenye huo mti basi mimba yake itakuwa imeharibika. Nikasema sawa, na mimi nikatafuta njia za ujanja ujanja mpaka nikapenya kufika kwenye mlango ule. Kisha nikakiweka kile kimti. Kilikuwa ni kimti cha kawaida kiasi cha kwamba hata wewe ukikiona huwezi kufikiria kwamba ni dawa za kichawi, za kiganga. Basi nikawa nimekiweka pale. Daktari anasema baada ya kukiweka pale, kweli Mungu si Osmani, Linda akakivuka. Baada ya kukivuka, mimba yake Linda ikaharibika. Msikilizaji, dada Teddy anasema kazi ya kuharibu mimba ya Linda ilienda sawa kama vile ambavyo Mungu wa Kabili alivyokuwa anataka. Lakini sasa Mungu wa Kabili akaniambia sasa ninachotakiwa kufanya ni kuenda tena Bagamoyo. Lengo ni kuweza kuwatenganisha kabisa, kumtenganisha Linda pamoja na bwana Christopher. Sasa anatuambia, je, unajua nini kilichotokea baada ya yeye kuifunga safari ya kuelekea Bagamoyo kwa ajili ya kumtenganisha Linda na Christopher? Basi usiache kufuatilia katika sehemu ya 3 ya simulizi yetu hii. Simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Nilikuwa Wakala wa Shetani Bila Mimi Kujua. Msimuliaji wetu wa leo ni Dada Teddy na mimi ni Pablo John, lakini shukrani za dhati ziende kwa mwandishi wa simulizi hii ambaye ni Bwana Tino Lehemam. Niseme asante, nikutakia wakati mwema na usikilizaji mwema wa simulizi nyingine ambazo zinarushwa kupitia Simulizi Tamu TV.